Marekani ameshangaa ya kwamba mercenaries wake wawili watanyongwa hadharani. Inashangaza kuona kwamba serikali ya Urusi ikapendekeza uwezekano wa adhabu ya kifo tena kwa kunyongwa hadharani kwa askari wawili raia wa Marekani waliokamatwa na vikosi vya Urusi nchini Ukraine, alisema msemaji wa Pentagon. Urusi anaonyesha hataki mchezo kabisa awamu hii. Hakika jaribu kujiuliza, dunia ya leo ingekuwa wapi bila Urusi? Kwamba Marekani na washirika wake ndio wangekuwa na nguvu na kutenda na kufikiri wanavyotaka, je, ingekuwaje? Kwamba kila azimio kwenye Baraza la Usalama la Umoja Mataifa UN, kura ya turufu angekuwa nayo Marekani peke yake. Hivi bila nguvu ya kijeshi na kiuchumi ya Urusi ya kusimama kinyume na hawa Marekani na manyang'ao wengine, je, dunia ingekuwaje? Hivi bila mwamba jeuri na jasiri former KGB spy Vladimir Putin kuwa mtu asiyependa ujinga na kuonewa, dunia ingekuwaje? Kwamba Putin asingekuwepo leo, je, kuna mtu angemkanya Marekani? Je, Marekani angemuogopa nani? Hakika hatuna budi kuishukuru na kuitakia mafanikio mema Urusi na mwamba Vladimir Putin. Heri. Asante sana mwamba Putin na asante sana Urusi kwa kusimama imara katika nafasi yako. Hebu tuangalie haya makombora ya Mrusi. RS-28 Sarmat au kwa jina la ubatizo Satan 2 ni moja kati ya silaha za kimkakati sita unveiled by Russian President Vladimir Putin on tarehe 1 Machi 2018. Dubwana hili limekusudiwa kuchukua nafasi ya R-36M Intercontinental Ballistic Missile in Russia arsenals. RS-28 Sarmat ilijaribiwa kwa mafanikio tarehe 20 Aprili mwaka 2022. This monster ICBM is among of the deadliest weapon around the globe from now on. RS-28 Sarmat ina sifa zifuatazo. Kwanza ni Super Heavy Intercontinental Ballistic Missile, lakini limetengenezwa Russia, lakini linatumika Strategic Rocket Force. Limedesainiwa na Makeyev Rocket Design Bureau. Uzito wake ni tani 208.1 na urefu ni mita 35.5. Ina warhead 10 mpaka 15. Engine ni first stage PDU-99. Propellant ni liquid na operation range ni 18,000 kilometers. Hili dubwana ni hatari na nusu na ndilo linalowazuia Marekani, NATO na washirika wao kutojiingiza moja kwa moja kwenye vita ya Ukraine. Kamwe haitotokea Marekani, NATO au mshirika wao yoyote kutoka nchi za magharibi kuingilia kati vita hii. Watakachokifanya ni kutuma silaha na kuingiza mamluki kwa siri ili wasaidie Ukraine. Taifa lolote litakaloleta uchokozi dhidi ya Russia, majibu yake yatakuwa ya haraka na tutamgusa popote pale alipo, Vladimir Putin alisema. Russian KH-47M2 Kinzhal Missile ndivyo lilivyoitwa na wanasayansi wa Kirusi baada ya kulitengeneza, lakini maafisa vipenyo wa NATO wamelibatiza kombora hili jina la Killjoy. Mwaka 2017 wanasayansi wa Kirusi waliamua kutengeneza kombora la nyuklia lenye uwezo wa kushambulia meli za kivita pamoja na mifumo ya ulinzi wa anga wa NATO. Ubunifu wa kutumia teknolojia pacha za aina mbili, hypersonic and ballistic technology, umelifanya kombora hili liwe na uwezo mkubwa sana zaidi ya makombora mengine. Hii mashine ina uwezo wa kutembea kwa spidi ya kilomita 4, ni zaidi ya spidi ya sauti. Kombora hili limetengenezwa kwa kazi maalum ya kushambulia masafa marefu. Mzigo huu una uwezo wa kutembea kwa spidi ya juu kabisa, maximum speed ya kilomita 14,700 kwa lisaa. Tangu kutengenezwa kwake, kombora hili la Kinzhal Missile limetegwa na kuelekezwa kwenye mipaka yote ya nchi ya Russia kwa lengo la kudumisha ulinzi. Usanifu wa kombora hili umetokana na kombora la nyuklia liitwalo 9K720 Iskander. Utofauti wake ni kwamba lina uwezo wa kufumua makombora mengine ambayo yako hewani na ardhini kwa ufanisi ule ule. Huruka hewani kisha anatengeneza kitu kama wingu kwa kutumia moshi likiwa hewani kwa lengo la kukusanya mawimbi ya makombora mengine ya maadui. Sifa ya kuwa na spidi kali linapokuwa hewani Limelifanya kombora hili kuwa moja ya kombora hatari zaidi duniani, kwani baadhi ya wanasayansi wameamua kuliita carrier killer. Kombora hili lina uwezo wa kubeba vichwa vya kawaida vya nyuklia warheads vyenye uzito kufikia kilo 500, huku vikiwa na uwezo wa kufumua meli ya kivita yenye uzito wa kilo 100,000 kwa mtupo mmoja. Basi bwana, Juni 16 hapo juzi tu, mzigo huu ulitupiwa katika kambi moja ya kijeshi iliyo chini ya ardhi huko Ukraine. Kilichotokea ni kwamba kambi yote ilisambaratika kwa kombora hilo tu moja. Vikwazo kwa Russia, maumivu kwa Marekani. Kabla ya kuanza kwa mgogoro wa Russia na Ukraine, Marekani alikuwa anafanya biashara kubwa ya mafuta, gesi na makaa ya mawe kutoka Russia. Ununuaji wa bidhaa za nishati kutoka Russia ulisaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza bei za mafuta na gesi nchini Marekani kutokana na upatikanaji wake wa kutosha. Maamuzi ya rais wa Marekani ya kusitisha ununuaji wa bidhaa za mafuta na gesi kutoka Russia yamesababisha kupungua kwa upatikanaji wa bidhaa husika, hivyo uhitaji umeongezeka na bei inazidi kupanda kila siku. Ndani ya miezi mitatu tumeshuhudia namna ambavyo mfumuko wa bei umeongezeka na kuvunja rekodi ya taifa hilo kwa zaidi ya miaka 41, lakini bei ya gesi imepanda mara mbili zaidi tangu kuanza kwa mwezi Machi. Maumivu haya yanamuathiri raia wa kawaida kama mtumiaji wa mwisho wa bidhaa husika, lakini chanzo kikuu cha maumivu ni vikwazo vya kusitisha ununuaji wa bidhaa za mafuta na gesi kutoka Russia. Mchakato wa kutoa mapipa ya mafuta milioni 1 kwa siku kutoka kwenye akiba yao na kuyaingiza kwenye mzunguko ulianza kutumika, lakini bado haujafikia malengo, kwani bei ya diesel imefikia wastani wa $5 sawa na shilingi 11,550 kwa galoni moja. Jambo pekee litakalosaidia kushusha bei ya gesi na mafuta ni kuongezeka kwa uzalishaji pamoja na upatikanaji wa uhakika wa bidhaa husika katika soko, jambo ambalo ni changamoto kwa sasa. Marekani inazidi kuyashawishi mataifa ya Ghuba ya Kiarabu yaongeze uzalishaji wa mafuta ili kufidia mapipa milioni 240 katika mzunguko wa matumizi ya dunia. Mshauri mkuu wa rais wa Ukraine amesema vita vya miji ya mashariki ya Severodonetsk na Lysychansk vimefikia kilele cha kuogofya. Oleksiy Arestovich alisema vikosi vya Urusi hivi karibuni vinaweza kuizingira miji hiyo pacha na kuiondoa kutoka eneo la Ukraine. Tishio la ushindi wa mbinu wa Urusi lipo, lakini bado hawajafanya hivyo, alisema. Inakuja huku Rais Volodymyr Zelensky akiishutumu Moscow kwa kujaribu kuharibu eneo la Donbas. Kulikuwa na mashambulizi makubwa ya anga na mizinga huko Donbas. Lengo la mkaaji hapa halijabadilika, wanataka kuharibu Donbas nzima hatua kwa hatua, Bwana Zelensky alisema katika hotuba yake ya kila usiku ya video. Pia alirudia wito wake kwa viongozi wa nchi za Magharibi kuharakisha uwasilishaji wa silaha nzito nzito kwa wanajeshi wake. Alisema, tunasisitiza tena na tena kuharakisha uwasilishaji wa silaha kwa Ukraine. Kinachohitajika haraka ni usawa katika uwanja wa vita ili kusitisha silaha kali, ili kusitisha silaha hii ya kishetani na kuisukuma nje ya mipaka ya Ukraine, alisema. Mambo ni mengi na muda ni mchache. Wakati huo huo, waziri mkuu wa Lithuania Ingrida Šimonytė amesema madai ya Urusi ya kuzuiwa kwa reli ya eneo lake la nje la Kaliningrad ni uongo. Kaliningrad iko kwenye bahari ya Baltic na hutumia kiunga cha reli kwenda Urusi kupitia Lithuania kwa abiria na mizigo. Wakati Lithuania ilipopiga marufuku usafirishaji wa chuma na bidhaa nyingine za feri chini ya vikwazo vya EU Jumamosi iliyopita, Urusi ilitishia kujibu. Ikulu ya Kremlin ililaani vikwazo hivyo kuwa haramu na visivyokubalika. Bi Šimonytė alieleza kuwa abiria bado waliweza kusafiri kwa uhuru katika eneo la Lithuania kutoka Urusi hadi Kaliningrad, na ni takriban 1% tu ya mizigo ya Urusi ndiyo iliyoathirika. Mwanadiplomasia mmoja mkuu huko Brussels alisema kuwa mazungumzo ya Urusi juu ya kizuizi ni habari potofu na sio kweli kabisa. Shukrani kwa Mwalimu Isaya Benson Mwakilembe, Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Shukrani kwa Babu wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.